Za timu zetu tunaziacha, tunavaa jezi za timu yetu ya taifa ya Tanzania. Ni tarehe 2 ya mwezi wa 8 hapo katika uwanja wa Benjamin Mkapa, au sio wanangu? Tusikose sana kwa maslahi ya taifa letu. Dada wa Tabora, karibu.
Magufuli oye! Magufuli safi! Taifa Stars oye! Chani oye! Kombe linabaki wapi? Kombe linabaki wapi? Lazima libaki. Asanteni sana ndugu zangu wa Dar es Salaam, Mbezi Magufuli. Kwanza awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutupa afya njema na uzima, na leo hii tena kwa mara nyingine nimesimama hapa mbele ya swaiba wangu Ahmed Ally, comedian mmoja mkubwa sana. Yaani yeye muda wote anawaza comedy. Tupo kwenye jambo la kitaifa, yeye anawaza comedian. Lakini ni vizuri kwa sababu mpira ni furaha. Mnapokutana kama hivi ni lazima tutaniane, tuwe na majonjo hapa na pale ili kila mmoja aweze kufurahi. Ndugu zangu, na jambo moja tu, sitaki kuwachosha sana kwa sababu tuna mambo mengi na tumekuwa tangia asubuhi. Lakini heshima kubwa ni wapongeze watu hapa kwenye stendi ya Magufuli kujitokeza kwa wingi kuja kutusikiliza. Ina maana mngekuwa appreciate kile tunachokifanya, kila mmoja saizi angekuwa anapita huko na hamsini zake. Lakini mmeona hapana, jambo la taifa ni letu sote. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuungana hapa kuja kusikiliza sisi ndugu zenu ni kitu gani ambacho tumekuja nacho. Kitu ambacho kipo hapa ni kimoja. Yaani hapa mimi naitwa Christina Mwagala, Malkia wa Nyuki, si ndio? Kwa idara ya habari na mawasiliano Tabora United, matajiri wa asali. Lakini nimetoka Tabora, nimekuja Dar es Salaam kwa ajili ya jambo la kitaifa. Nimeacha asali kule. Na mimi nauza asali jamani, sawa eh? Kwa hiyo nimeacha na biashara yangu, mwambie binti yangu kaa hapa dukani, sisi tupo katika jambo la kitaifa. Kwa hiyo ninaamini hapa kila mmoja na biashara zake, kila mmoja na shughuli zake. Lakini linapokuja swala la kitaifa ni lazima tuwe kitu kimoja. Leo hii mama yetu, rais wetu mpendwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Samia Suluhu Hassan ameahidi bonus ya bilioni 1 kwa timu ya taifa kama tutahakikisha kombe la Chani linabaki hapa. Jamani, hiyo raha sio raha, furaha sio furaha. Kwa hiyo kama Mheshimiwa Rais ameamua kutoa bonus ya bilioni 1, sisi ni nani tushinde kwenda kuwasapoti vijana wetu? Kwa hiyo michuano hii inaanza rasmi tarehe 2, lakini pia tuna kila sababu ya kujivunia kwamba sisi ndio hosti. Sawa, sisi ndio hosti wa hii michuano, lakini pia sisi ndio ambao tukio kubwa la ufunguzi linafanyika hapa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, na ni siku ya Jumapili. Ninaamini asubuhi tunakwenda kanisani wote kwenda kusali, lakini baada ya hapo tunaanza safari ya kwenda uwanja wa Benjamin Mkapa. Naamini hapa Mbezi Magufuli hapa tukijiorganize hapa, tukichukua costa zetu kama 10 20 hivi, tukachanga hapa pamoja, tukaondoka tumevaa jezi zetu za timu ya taifa na bendera zetu za taifa, tukapita barabara hii moja kwa moja mpaka uwanja wa Benjamin Mkapa. Naamini hata wageni ambao wametoka huko mataifa mbalimbali kuja kushuhudia ufunguzi, lakini kuja kuishuhudia Taifa Stars ikimchapa Burkina Faso, kila mmoja lazima wataondoka na historia, wataondoka na alama kusema kwamba Tanzania sio nchi ya mchezo mchezo. Wanapoamua jambo lazima wanafunga mikanda, wote wanaingia barabarani kwa ajili ya kusapoti kila kitu. Kwa hiyo ndugu zangu, nawasisitiza tena, tuvae jezi za timu ya taifa, yani kuanzia leo hii, sawa eh? Kama ambavyo mimi unaniona hapa nimevaa jezi, najiproud, nimependeza, si ndio eh? Kwa hiyo na sisi kuanzia leo hii, najua watu wengi mna jezi za Simba, mna jezi za Tabora, mna jezi za Namungo, mna jezi za KMC na timu nyingine. Lakini leo hii tuzivue hizo jezi na badala Shilingi 50 50, zimebaki siku 8 tu. Tunakuwa tumepata shilingi 2,000 ya kwenda kulipa kiingilio na kwenda kuwasapoti vijana wetu. Siku zote asiwaambie kitu ndugu zangu, mpira ni hamasa. Unaweza ukajiandaa vizuri, lakini kama hamasa hakuna, bado inakuwa hakuna. Wachezaji wetu maandalizi yanafanyika vizuri Arusha. Kwa hiyo ule uwanja wa Benjamin Mkapa, fikiria ulivyo ule, alafu ukajaa na jezi zetu za timu ya taifa, wachezaji wetu wakaingia pale. Timu ya Tabora tumetoa mchezaji Ibrahim Hamadi Hilika, si ndio? Steka, bonge moja la steka, akienda pale kwenda kuweza kucheza. Nimetoka kuambia Ahmed Ally mambo ya kitaifa yanaitwa comedy. Ibrahim Hilika ni bonge moja la steka kutoka Tabora United. Aliwahi kutuambia kuna steka refu, kaondoka na goli moja kama sijakosea. Lakini Ibrahim Hamadi Hilika akiitwa Zanzibar Heroes kule anafunga, Taifa Stars anafunga. Kwa hiyo mimi naamini ndugu zangu, tunapokwenda kujaza ule uwanja, wachezaji wetu kina Hilika, kina Shabalala, kina Dickson Job na wachezaji wengine wote wana uwezo wa kufanya vizuri kwa sababu wanaona Tanzania hii hapa. Kwa hiyo ndugu zangu, nasisitiza tena, tukutane tarehe 2 Benjamin Mkapa, na kila mmoja ni Mkristo ni Muislamu, tuwaweke kwenye maombi wachezaji wetu, tuwaweke kwenye maombi makocha wetu, lakini pia tuwaweke kwenye maombi viongozi wetu, ili basi tuhakikishe kwamba siku ya mechi wanakuwa na afya njema, wanakuwa na furaha, wanakuwa na kutupa burudani nzuri sana. Wakati huo huo usisahau, nyuki hakumbatiwi wala apige busu. Bilioni 5 tumetenga kwa ajili ya kufanya usajili. Asanteni sana.
Na kwenye bilioni 5 tayari una shilingi 2,000. 4,000. Nimepunguza. Kwenye bilioni 5 ukitoa 4,000.
Haya jamani, eti bilioni 5 ukitoa 4,000 unabaki ngapi? Unabaki ngapi?
Tina, wananiuliza kuna timu umeitaja sana kwa nini? Hebu ngoja kwanza. Mwanangu njoo juu hapa. Njoo juu hapa. Mwanangu tafuta jezi size ya huyu bwana. Panda juu hapo, panda juu hapo, panda juu. Nenda kwa Tina hapo. Tina. Haya, vua jezi hiyo, valisha hiyo hapo. Valisho, valisho, valisho. Eh bwana, ndio, asante. Bwana nipandishie huyo hapo huyo. Yule pale nyuma yule. Nipandishie huyo, nipandishie huyo. Vishe jezi, vishe jezi. Vishe jezi, vishe jezi. Kama ile iliyotoka ile. Kama ile iliyotoka ile. Kama iliyotoka ile. Vishe jezi, vishe jezi. Asante, asante. Bwana, macho yako yanaona?
Anaona.
Macho yako yanaona?
Anaona.
Bwana, niletee dada hapo. Niletee dada hapo. Mlete dada, mlete dada, mlete dada huyo. Huyo huyo. Huyo huyo, huyo huyo, huyo huyo. Ahmed, umeona? Macho yako yaliona?
Mahali.
Sio kubwa hii dera hili. Ili dera hili. Ili dera hili. Wewe mpigie hesabu yupi? Mwingine yupi ndugu yangu? Fungua mzigo, fungua mzigo. Hii inamtosha, anasema inamtosha. Basi ataenda kuvalia nyumbani, au sio?
Nenda kama baba.
Wewe katoka wapi tena? Mwanangu umetokea wapi?
Nataka nivae jezi ya taifa.
Bana. Huyu ndo ulimpimia huyo? Dada, mambo vipi?
Poa.
Uzi unauonaje wa Taifa Stars?
Poa vizuri, umebamba.
Umependeza?
Asante.
Ahmed umemwona lakini. Anaona aibu. Bana, mletee jezi, mletee jezi, mvishe jezi huyu mwana. Mvishe jezi tumalize tuondoke. Mvishe jezi tumalize tuondoke. Tulia. Inamtosha hiyo. Inamtosha size yake. Size yake. Erasto mpe ile 4 ile. Ankoli mpe 4, mpe 4, mpe 4.